Kufuatia klipu ambazo zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii linalozungumzia kadhia hii ambayo ilitokezea katika hospitali yetu ya Abdalla Mzee, nimepokea maagizo kutoka kwa Mheshimiwa Waziri wa Afya, lakini pia nimepokea maagizo mbalimbali ambayo yanaelezea uhalisia wa klipu, na kuna hatua za msingi ambazo tumezichukua katika ufuatiliaji kwa maana ya kufika kwa mama aliyefikwa na tukio hili, lakini pia na hatua za awali kwa maana ya kuwatafuta wahusika ambao walikuwepo kwenye kadhia hii ambayo ilitokezea siku ya tarehe 17 kuamkia tarehe 18. Mgonjwa huyu alifikishwa katika hospitali ya Abdalla Mzee saa 5 dakika 30 za usiku akiwa kapata ajali ya bodaboda, ambapo alianzia matibabu katika hospitali yetu ya wilaya iliyopo Vitongoji. Kwa bahati nzuri, hatua za msingi za matibabu Vitongoji hospitali zilikuwa nzuri, na hata Abdalla Mzee muda aliofika matibabu yalikuwa mazuri, na mpaka muda ambao uliofika saa 9 ulikatika umeme wakati wa usiku. Lakini kwenye hapa sasa ndio ambapo palitokezea kadhia yenyewe kwa watumishi wetu wawili ambao walikuwa kwenye zamu katika muda huo. Watumishi hawa hawakutumia au walitumia lugha isiyoridhisha kwa wateja wetu ambao ni mgonjwa kwa wakati ule wa usiku. Mama mzazi alizungumzia kadhia ya jenereta. Jenereta yetu ya hospitali ilikuwa ni inayo mafuta, si automatic. Kwa hiyo kosa la kwanza ambalo linaonekana kwa hatua za msingi ni kutumia kauli isiyoridhisha wakati wa kutoa huduma. Lakini lugha nafasi nambari mbili ni kutokuwa na mawasiliano mazuri wakati wa kazi baina ya muuguzi wa zamu na daktari ambaye alikuwa anahusika. Mambo yote haya ukienda kwenye sheria ya utumishi wa umma namba 2 ya mwaka 2011 kifungu namba 83 1 mpaka H kinayo maelekezo mbalimbali ya kinidhamu. Lakini jedwali la makosa ya nidhamu ndani ya mamlaka ya mkuu wa idara yanazungumziwa pia nayo kwenye kifungu namba 82 mabano 1A kosa namba 23 ambayo ni dharau wakati wa kutoa huduma, ambayo inapelekea wizara au idara kuchukua maamuzi ambayo yameelekezwa moja kwa moja. Lakini pia kanuni ya utumishi wa umma ambayo inazungumzia katika kanuni ya utumishi wa umma ya mwaka 2014, kanuni hii kwenye namba 31 mabano A mpaka mabano F, lakini na namba 32 kwenye mabano A mpaka mabano G pia inaelekeza hatua mbalimbali za kinidhamu ambazo zinapaswa kuchukuliwa. Lakini baada ya kadhia hii, bahati nzuri tumeweza kufika kwa muhusika nikiwa pamoja na Mheshimiwa Waziri, lakini maagizo ambayo nimeyapewa na Mheshimiwa Waziri na baada ya kutafakari kwa kina kupitia utumishi wa umma, kwa maana ya utumishi wetu sisi wa kwenye wizara, lakini na maeneo mengine mbalimbali, naomba nitamke hatua ambazo Wizara ya Afya Pemba imezichukua kupitia kadhia hii. La kwanza, hatua namba 1 ni kuwasimamisha kazi kwa muda wa mwezi mmoja watumishi wetu hawa wawili kuanzia tarehe ya leo, ambapo mmojawapo ni ndugu Fatuma Ali Makame, muuguzi msaidizi daraja la 3, na daktari wa binadamu Saleh Halfani Mohamed. Lakini katika hatua namba 2, watu wote hawa wawili niliowataja ni kuwapeleka katika mabaraza yao husika ili hatua za kufuatilia kimaadili, kinidhamu na kutupatia taarifa ambayo itawasilishwa kwa Mheshimiwa Waziri wa Afya ndani ya mwezi mmoja. Kwa maana hiyo, naomba niseme kwamba ndugu Fatuma Ali Makame akiwa kama muuguzi tutampeleka kwenye baraza la wauguzi na ukunga kwa ajili ya ufuatiliaji, lakini na ndugu Saleh Halfani Mohamed, daktari wa binadamu, na yeye tunampeleka kwenye baraza la madaktari kwa ajili ya kuchukua hatua zinazostahili. Lakini naomba nitoe onyo kali kwa watumishi wote wa Wizara ya Afya ambao wakati wa kutoa huduma wanatumia lugha ambazo haziridhishi. Kauli yetu mbiu ni kutoa huduma bora za afya kwa wananchi wote bila ya kubagua, na Mheshimiwa Rais kaboresha mazingira ya utoaji wa huduma, maslahi kwa wafanyakazi. Kwa hiyo nitoe wito sana kwamba lazima wafanyakazi wa Wizara ya Afya tubadilike, wabadilike kutumia lugha ambazo ni nzuri wakati wa kuwaelekeza wagonjwa, lakini wakati wa kuwaelekeza jamaa za wagonjwa na kuwapatia matibabu yaliyo bora. Kwa hiyo kwenye hili Tunatoa onyo kali kwa hawa watumishi ambao tayari tumewapeleka kwenye hayo mabaraza, lakini na watumishi wengine wenye tabia kama hii hatutosita kuchukua hatua za kinidhamu. Kwa hiyo hatua ya msingi ya kwanza, na hicho ndio ninachotaka wananchi na vyombo mbalimbali vya habari viweze kuelewa kwamba sisi kama Wizara ya Afya tunalani hichi kitendo kilichofanyika, si kitendo cha kimaadili katika utoaji wa huduma, na tunaomba wananchi watupe mashirikiano pale ambapo wataona kuna mwananchi, kuna daktari wetu au mhudumu wetu wote wa afya